Hii tabia kuona kila mkuu wa mkoa sasa hivi anataka kugombea sijui kuwa mbunge kuwa nini, kwa kweli inanifikirisha sana. Na naona kwamba ina maana tutafika wakati tutakuwa na wakuu wa mikoa hawatafanya kazi kwa ajili ya maendeleo, hawatafanya kazi kwa ajili ya kumtumikia rais, watafanya kazi kwa ajili ya kujionyesha kuja kutaka ubunge. Na ndio maana inafika pahala unaona mtu mkuu wa mkoa pale anapopangiwa kazi, ukifika wakati wa uchaguzi ndo anagombea ubunge pale. Sio kwao, hana asili napo, hajawahi kuishi pale, hajawahi kukaa na watu wa pale, kawajua watu wa pale kwa kupelekwa kwenye ukuu wa mkoa. Akimaliza ukuu wa mkoa anataka awe mbunge wa watu wa pale, as if wale watu hawana mtu kutoka kwenye ile jamii yao au aliye karibu na wao anayeweza kuwasaidia. Sasa kwangu mimi ina maana nitachukulia yote mtu yule alipokuwa akiyafanya alipokuwa kwenye madaraka, alikuwa anayafanya kama ni kujionyesha na sio tabia yake halisi.
Sawa sawa. Kwa ni kama anatengeneza CV ya kujitafutia ubunge.
Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuta kuna kuwa na mambo yale ya kumalizana malizana, kwa sababu watu wana malengo. Sasa watu wakipewa hizi nafasi, ni bora rais akawauliza mapema. Kama una interest ya siasa, nenda kwenye siasa. Unataka kuwatumikia watu, kwa sababu ni aibu kiongozi anakuamini umsaidie kazi, halafu unamwambia imani yako ulionipa hapa ulikosea, mimi nafaa kwenda huku. Na akisha kushindwa halafu unamrudisha tena, akienda huko aende. Mimi napenda sana alipofanya Magufuli, anambia anayetaka kwenda kwenye ubunge, anayeona hii nafasi niliyompa mimi haimfai aende. Na walipokwenda nadhani wengine hakuwarudisha tena, walipotelea huko huko.